Jamani ye Watanzania, tunayo matumaini kwenu viongozi, uzalendo wenu ndio utatuvusha, kazi iendelee. Wazo Chameleone, wazo, wazo Chameleone, wazo. Kia sasa.
Na mtazamaji wa Site TV, kama ambavyo umesikiliza vibao mbalimbali, huyu ni msanii kutokea hapa mkoani Katavi ambaye leo ametembelea ofisi zetu za Site TV ambapo ameweza kutuambia kwamba kipaji chake yeye ni cha kuimba, kuburudisha watu sehemu mbalimbali. Sasa kwa kufanya hivyo tumeona ni vizuri tumtambulishe kwako wewe ambaye unafuatilia vipindi vyetu mbalimbali ili uweze kuona kipaji ambacho anacho huyu bwana. Lakini bila kuzungumza mengi, tuende kumsikiliza yeye mwenyewe historia yake fupi kuhusiana na kazi ya muziki hii ambayo anaifanya hasa ya kucharaza gitari. Ndugu yangu, habari yako?
Salama.
Tumeona umepiga vibao mbalimbali hapa. Moja, umemsifia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan namna ambavyo anachapa kazi, lakini kingine umetuleta kibao ambacho kinagusa nyanja mbalimbali hasa ya vijana. Kibao ambacho umetoka kukipiga muda si mrefu. Kidogo tuambie uwezo wako huu umetokana na nini hasa?
Ndugu mtazamaji pamoja na mtangazaji, mimi naitwa George Gashi kama nilivyosema, na historia yangu ya muziki ni ya muda mrefu tangu mwaka 1981 nikiwa ni Mkristo katika imani ya Kiadventista ya Wasabato. Kwa hiyo mpaka sasa muziki huu ndio unaotunza familia yangu mimi na watoto saba. Sasa historia ya muziki wangu huu ni kwamba mimi nilifundishwa na mzungu mmoja alikuwa mission ya Waadventista Sabato kule Manyovu Kigoma. Sasa nikapata lyrics kidogo, nikapata mwanzo msingi kidogo, baadaye nikafundishwa na mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Meshaki Yaragwira, Meshaki Yusuf. Baadaye nikatoka nikafundishwa na mchungaji alikuwa anaitwa Nuhu Ngwara miaka ya 83 hiyo. Alafu 87 na 8 nikaanza kupiga solo. Baada ya hapo nimeanza kupiga ile gitaa baridi kwa ajili ya kujiburudisha mimi mwenyewe. Sasa kwa ufupi tu ni kwamba baada ya kuwa nadhani hiki ni kipaji, siwezi kusema ni professional kivile, kwa sababu muziki nimeujua kabla sijausomea. Na kwa Dar es Salaam mimi ninaitwa Chameleone. Sio Chameleone kwa maana ya Chameleone wa Uganda yule. Ni Chameleone kwa maana ya wimbo mmoja niliwahi kuimba unaitwa Why Slow Chameleone. Kwamba kwa nini kinyonga unatembea taratibu. Kwa hiyo Wasabato wengi wa Dar es Salaam wananijua hivyo, Chameleone, Chameleone. Sasa kitu kingine tu ni kwamba haya mpaka kiwango hiki ni vipi? Kwa sababu mimi napenda muziki, muziki ndio maisha yangu. Sasa kama muziki maisha yangu, maana yake nitafanya kila ninachosikia kukiapply kwenye muziki. Lakini baadaye mwaka 2007 nikapata nafasi ya kwenda ya kusomea sasa nadharia ya muziki, theory katika muziki wa gitaa katika chuo kimoja kinaitwa Johnson Music Laboratory ambacho ni cha binafsi, ilikuwa ni branch ya chuo cha muziki cha London ambacho walikianzisha pale Dar es Salaam pale Magomeni Mikumi. Kwa hiyo sasa baada ya hapo nikawa nimebobea kujua key, kujua chord, kujua minor chords, seventh chords, major chords, ninth chords na vinginevyo. Lakini sasa ninachokifanya sasa hivi sasa ni kuwafundisha watu, moja, kuwafundisha watu wajue thamani ya muziki huu. Unaona? Kwa mfano oh, tudi sense wachawidu sinzodi singiza wachawidu tudi sense wachawidu sinzodi wachawidu jina rwanzaze kuchengeta rufu mu maboko odibulinango kutachiwana jina rwanzaze kulera rufu mu maboko odibulinango kutachiwana babya babata bakolele pasina lalambo odibulinango kutachiwa. Hiyo ni kama kipande. Sasa namhamasisha mtu ajifunze gitaa aweze kujiburudisha kwanza yeye mwenyewe. Thamani ya muziki utaijua pale ambapo utakapokuwa na msongo, utakapokuwa na stress, Muziki ni dawa ambayo haihitaji gharama ya wewe kuimba. Mimi na miaka 54 sasa hivi. Hata mke wangu nilipomchumbia akawa hataki kuamini kwamba mimi ni mzee. Yeye binti, nikamwambia mimi ni mzee, sema haiwezi wewe mwongo. Kumbe kwa sababu napenda muziki. Yaani 90% ya muda wangu mimi ndio maana natembea na hili gitaa. Kwa hiyo jamii inayotusikiliza, wewe unatusikiliza kutoka Site TV, na kushauri penda muziki kwa ajili ya afya yako. Kwa sababu wataalamu, siku moja nilikuwa nasikia radio moja pale Muhimbili wanasema wale madaktari wanasema hivi, asilimia kubwa ya watu ambao wanaugua magonjwa yasiyo kuambukiza ikiwemo pressure, stress, kiharusi na kadhalika, ni wale ambao hawapendi muziki. Kwa sababu akipata stress anapambana nayo mwenyewe, hamna mbadala wa hiyo dawa. Na hizo dawa na hizo magonjwa hayana dawa. Dawa yake ni vitu vinavyoweza kupunguza yale mawazo katika moyo na mawazo yako, halafu ukarelax. Hata nikiwa nimekwazana na mke wangu, mimi nikianza tu kulipiga penzi nakupenda, uwe umali yangu, penzi wangu, I love you baby, hakuna mwingine. Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo, ah mama, moyoni naumia, moyoni nateseka, ingawa la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe, huenda kumbe roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo mama, moyoni naumia eh. Pesia nakupenda, mke wangu nakupenda eh. Ingawa la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe mama, huenda kumbe roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo mama, Pesia nakupenda oh, Pesia mke wangu wehe. Ah. Hakika kuja kwako wewe wangu mpenzi ni kama mganga anayenitibu katika maradhi yanayonitibu, hakuna mwingine ila wewe penzi, hujahima moyoni naumia, moyoni nateseka eh, moyoni naumia, moyoni nateseka. Ha. Raha jipe mwenyewe bwana, usingoje mtu mwingine kuletea raha. Oh. Mongaliena, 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 mongaliena. Oni nakufa na mabaya pesi yao, oni nakufa na mabaya pesi yao. Kifo cha penzi ni kifo kibaya, usikiombe kifo cha penzi. Heri ufe kwa kugongwa na gari la tela la kwenda Zambia. Heri ufe kwa kugongwa na gari la tela la kwenda Mpanda. Oh mama, eh, oh, oh mama, ah, ah. Mongaliena, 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 oh, yeah mama,